Wewe kimsingi Injili uliipatia kwa nani sasa?
Mimi injili ya kuamini na kujua maandiko niliipatia kwa Jonas Lebabu, kwa sababu wao ndio walikuwa wanatuletea injili. Tunatafuta hata mpaka mashambani, ukiwa shambani tunatafuta, ukiwa machungani tunatafutwa. Na walikuwa wanatengeneza hiyo programu ya kuja kwenye boma hadi boma. Na walikuwa wanatengeneza kipindi chao kabisa kwamba tukienda saa 6 tutawakuta Wamasai. Wala saa nyingine hata watoi taarifa, tunasema tu mnaitwa, fulani anawaita, kumbe wameshakuja na kundi la waimbaji. Tunapiga kwenye kivuli, tunahubiri injili, wanahubiriwa injili, tunafundishwa mafundisho. Sijachukua hata muda wa kujua, maana mimi nilianza kutafuta injili muda mrefu hata kabla sijaingia katika dhehebu hili la Wasabato.
Roho wa Mungu alikuwa
Roho wa Mungu ilikuwa imeniongoza muda. Sema kwamba inakuja, inapanda inashuka. Lakini ukiangalia kipindi kabisa nilikuwa bado kijana miaka 94 na ngapi huko, nilipata roho ambaye Mungu, yani kuna wamishonari walikuwa wakija huko Masaini kipindi ile ilikuwa eneo la Kiushi kule Kibaya. Wakija ina maana walengo ambaye inaonekana kwamba ni watu wa Mungu ndio mimi na wengine. Wakafikia kipindi ambayo tulitaka kupelekwa 91 kwamba tukapelekwa Ujerumani tukafanyaje? Tukajifunze lugha na sasa baadaye mimi nikatamani kuoa, nikasema mimi siendi, mwenzangu akaenda. Mimi nikasema nikang'ang'ania kuoa, sasa mimi nikienda umri wangu nitazidi kuwa nyingi na nini, ndio ikawa ndio shida yangu mimi kufanyaje?
Kubaki.
Kubaki. Ilipobaki yule mwenzangu alienda sijui ni miaka 3 huko, akarudi, akaja akapelekwa tena Dodoma, sijui kuna shule zao huko. Baadaye yule mwenzangu akaja akapelekwa tena Uinjilisti kwenda kuchagulia eneo la kwenda kufundisha. Ikabidi mimi nibaki kama nilivyo tu, lakini ile neno la Mungu kupambana na Biblia, kila atakachokuja Masaini lazima anijue mimi. Baadaye ndio nilipokuja nchi hii miaka 2001, maana ndio nilikuja huko. Ndio nikaja nikawa nasali KKKT, maana KKKT ndio nilibatizwa, nikawa nasali, nasali, nasali. Baadaye sasa hii injili ya dada yangu ambaye yeye alipata uongofu muda mrefu. Sasa akina Lebabu alipoanza kuja na mimi nikawa naenda kushiriki, kushiriki, kusikiliza, kushiriki, kusikiliza. Baadaye nikajua kumbe maandiko yanasema hivi. Ikabidi sasa mimi nibadilike, nikasema kwamba maandiko ndio yanasema kwamba anayemfuata Yesu ndiyo msema kweli. Ikabidi sasa kumbe iko siku ya Sabato. Kumbuka siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kumbe siku ya saba inatakiwa nipumzike. Kumbe siku ya saba ndio siku ya ibada. Basi hapo ndio nikaanza kuamini, nikasema niko tayari kubatizwa. Ndio nikapelekwa kubatizwa, nikaendelea kulishwa neno la Mungu hadi leo.
Amen.
Sauti ya mchungaji, ninasikia.